Karibu Tuzo Online.
Niseme tu kambi inaenda vizuri. Tunazidi kuyapokea yale ambayo walimu wetu wanatueleza na wanatufundisha kuelekea katika michezo yetu ya ambayo iko mbeleni kwetu. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba maandalizi ni mazuri na tupo tayari kwa ajili ya mapambano.
Unatazamaje AFCON yenyewe sasa pale Ivory Coast?
Kikweli tunaenda kwenye michezo migumu, lakini tayari tulikuwa tunaitaka hii nafasi kwa muda mrefu na tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kuipata. Kwa hiyo tayari tupo katika uwanja wa mapambano. Kwa hiyo kama tupo tayari katika uwanja wa mapambano, na maana tupo tayari kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo tunafahamu kwamba tunaenda kukutana na michezo migumu, lakini naamini kwa maandalizi yetu ambayo ni mazuri mpaka sasa hivi ambayo tunaendelea nayo, naamini pia tutakuwa na michezo mizuri na kuhakikisha kwamba tutakuwa katika nafasi nzuri.
Mnakutana na wachezaji tofauti ambao wengine walikuwepo, wengine hawakuwepo, lakini kiujumla mambo yanakwenda vipi?
Mambo yanaenda vizuri. Nafikiri mpaka sasa hivi tuna muunganiko mzuri. Ukiangalia hata mazoezini hapo jinsi tunavyofanya tayari watu wanafahamiana. Kwa hiyo niseme tu kwamba tayari tuna kikosi kizuri na naamini tutaleta ushindani mzuri katika mechi zetu.
No, we are going slowly, slowly for the game of Egypt, and we prepare well. We are in good condition for training, and yeah, we are not far from the day to travel to Abidjan or San Pedro. We're waiting that time to start the competition because the more important thing is going to be in Ivory Coast.
What is the importance of players with content experience for you?
No, the players, they know this big tournament is going to make them in big exposure, and also is going to play with the big nation of football. And they now we can play maybe every time that competition. This is good occasion to get that experience to make it again for 25 and for 27. And it's dream for some players. It's good to start to dream about AFCON, then World Cup. They build the personality slowly, slowly, and I am happy for this player because they did well. They deserve for the qualification, and they believe they can do it all together. And we thank God we do.
Yeah, how is the group in the camp?
We have a good group, and we are waiting some players coming, and the mentality is good in our team. I can complain, and I can say they are disciplined, they are respect between me and the players, and the players between the players and the staff. We are like family, and I thank God I don't got any problem of discipline. Maybe while small with small player, but there are nothing to say about that thing because they know me and I know them.